Shija Tajiri Vunja Bei.
Shija Tajiri Vunja Bei.
Huna baya tajiri.
Utapata jagi la kuchemshia maji kwa ajili ya nyumbani. Naomba mpe jagi kwa ajili ya kuchemshia maji nyumbani. Lete hilo. Hili ni jagi original. Utapata hili bure kwa kuweza kutamka jina langu.
Tajiri hana baya, umepoa tajiri.
Asante sana. Mkuu atakuwa anatumia hizi nyumbani kwake. Mnasemaje watumishi? Hizi nitampa mkuu kwa ajili ya matumizi yake ya nyumbani. Ni hotpot ambazo ni nzuri, hazipoozi, sawa? Nimefika hapa kwa kuwapongeza kwa kazi yenu nzuri mnayofanya. Hongereni sana, Mungu awabariki. Lakini pamoja na hayo, shule hii inafanya vizuri sana. Mimi huwa napita taasisi mbalimbali za kiserikali. Lakini katika ziara yangu naipongeza serikali yetu ya awamu ya sita kwa kazi nzuri inazofanya. Namuunga mkono rais wetu Mama Samia. Namuungaje mkono? Napita kwenye ofisi za serikali kwa kuwapa promotion watumishi. Kwa mfano kama leo mtapata promotion kwangu bure kwa ajili ya kuwapongeza kwa kazi zenu nzuri mnazofanya. Kila mtu ataondoka na zawadi yake ya kwenda nayo nyumbani. Ninaenda Mwanza kwa sababu ni muda wa sikukuu, kwa hiyo naelekea Mwanza, lakini nikaona hapana, nipite hapa niwape watumishi zawadi kwa ajili ya sikukuu. Nilipenda sana kila mtumishi apate mchele kwa ajili ya kula nyumbani kwa ajili ya sikukuu. Uweze kukumbuka kwamba Shija Tajiri Vunja Bei sisi tulifanya vizuri katika ofisini. Mimi ofisi hii nitatoa chupa nyeupe kwa sababu roho yangu nyeupe na nyinyi roho yenu nyeupe kwa sababu mmenipokea. Naomba nimkabidhi mkuu wa shule. Naomba nikukabidhi. Hivi hapa naomba nitoe kwa ajili ya watumishi, kwa watumishi nyinyi kwa ajili ya matumizi ya ofisini. Vikombe hivi mtakuwa mnakunywa chai kwa ajili ya nani? Naomba nikukabidhi mkuu. Asante sana. Asante, kushukuru. Kila mtu amepata chochote, si ndio watumishi? Muendelee kuchapa kazi na kuendelea kumsaidia mama. Maanake nyinyi ndio mnamsaidia mama. Kama mnampenda mama, punga mkono hivi. Asanteni sana.
Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Kurumba Lebabas, mwandishi msomi, na hii ni Arusha upande wa kaskazini uliobarikiwa hali ya hewa tulivu kabisa, dalili za mvua zikiwa zinataradadi katika upande huu. Niko na Shija Tajiri Vunja Bei. Huyu yeye ni mtu bingwa zaidi kwa ukanda huu wa East Africa, yani kwa maana ya Afrika Mashariki, kwa uuzaji wa bidhaa za vyombo, lakini na bidhaa zingine ambazo staili yake ya ufanyaji wa biashara imekuwa kivutio kwa Watanzania wengi. Kwanza yeye huwa anatoa zawadi kwa watumishi wa umma, na leo hii tumesikia yupo katika shule hii ya Arusha Secondary School akitaka kufanya jambo na watumishi wa umma ambao ni walimu wanaofundisha katika shule hii. Tuko naye hapa kwa ajili ya yeye kutueleza ratiba yake katika mkoa wa Arusha kwa ujumla, kibiashara ikoje? Je, imekuwa ni surprise au itakuwa na mwendelezo ambao kwa kila atakayekutana naye atapata bidhaa ambayo anahitaji kwa bei ambayo yeye mara zote huwa anasema ni bei ya zawadi, bei ya msamaha wa kulipia bidhaa yenyewe. Shija Tajiri Vunja Bei, habari ya leo?
Salama kabisa, habari za leo?
Salama, karibu Arusha.
Asante sana.
Tupo hapa na kikubwa ambacho kimetuleta katika shule hii ni nini?
Mimi ni napita naelekea Mwanza, lakini shule hii imefanya vizuri sana katika mitihani yao, wamefanya vizuri. Kama unavyofahamu mimi ni mdau wa maendeleo. Kwa hiyo nimeona kwamba mimi Shija Tajiri Vunja Bei nipite hapa niwapongeze watumishi wa hapa, niwape zawadi ya vyombo, lakini pia nimewapatia na mchele kwa ajili ya sikukuu. Ndio kilichonileta hapa.
Watumishi ni wengi na wote wamepata zawadi hizi. Unapataje faida sasa kama kitu cha kuuza wewe unatoa zawadi?
Mimi ninafanya biashara yangu ninavyofanya. Mimi kile ninachokipata kwa wananchi, biashara ninayoifanya, ninapopata chochote kwa wananchi, ile faida ninayoipata mimi nairudisha kwa jamii. Kwa hiyo mimi ninapopata ile faida naona kwamba hii niipeleke serikalini, kwa sababu mimi lengo langu ni kumuunga rais wetu kwa kazi nzuri anazofanya. Mama anapambana vizuri, Ananifurahisha sana, na popote pale alipomwambia mama, mimi ninamuombea, kwa sababu wewe ni mwandishi, najua unaweza ukamfikishia habari. Mwambie mimi nampambania sana mama kwa kumpongeza kwa kazi zake nzuri, lakini kumpongeza simpongezi kwa maneno, nampongeza kwa kutoa zawadi kwa watumishi wake. Hapo unaponiona miezi iliyopita nilikuwa Muhimbili, nilikuwa Mloganzila, lakini pia nimeenda jeshi la polisi kwenda kuwapongeza. Lakini yote yale ni kumpongeza mama kwa kazi nzuri anazofanya. Nampa hongera sana mama, Mungu ambariki, na ninamwombea tena apate nani, achukue tena nani, agombee tena, apate tena miaka ingine 5.
Hapa umetoa zawadi gani ambazo of course tumepiga picha na tumeziona, lakini mtu angeona kwa sababu ni za gharama kidogo. Ni zawadi zipi ambazo umezitoa na kwa nini umetoa zawadi za gharama? Labda wafanyabiashara huwa wanatoa kile ambacho hakimuumi. Wewe umetoa vitu vya gharama ambavyo kibiashara lazima ikuume kwa sababu ni gharama kubwa.
Unajua unapotoa ni kama unatoa sadaka. Ukiwa unatoa sadaka, ukiweka hela mfukoni, ukasema naenda kutoa sadaka, alafu wakati wa kutoa sadaka unaanza kurudisha hela nyingine mfukoni, unaanza kuchomoa ile ndogo, hiyo sio utoaji. Wewe toa kile kikubwa ambacho mtu akipata anapokea kweli, anajua kwamba kweli huyo anatupongeza.
Leo tumetoa nini hapa?
Hapa mimi nimetoa vyombo kwa ajili ya matumizi ya ofisi, lakini nimepata kila mtumishi amepata chupa moja moja kwa ajili ya matumizi yake ya nyumbani. Lakini kila mtumishi pia amepata mchele kwa ajili ya kula sikukuu.
Kwa nini mchele?
Kwa sababu sisi tunaelekea, watu wanaelekea kwenye sikukuu. Nataka wanapofika wanasherehekea sikukuu, washerekee na Vunja Bei. Washerekee na Shija Tajiri Vunja Bei. Kwa sababu mtu akienda kula chakula na familia yake atanikumbuka kwamba Shija Tajiri Vunja Bei alituletea mchele.
Na hiyo ni kumuunga mkono.
Ni hiyo kumuunga mkono rais wetu Mama Samia.
Kwa hiyo utaendelea na hii ziara ya kupita kwenye hizi taasisi za umma huko Arusha imefika mwisho?
Kwa sababu kwa vile mimi napita naenda Mwanza, nafikiri hata nilipokuwa Dar es Salaam nilitoa taarifa kwamba nitakwenda Arusha, lakini ratiba zangu zimenibana. Kwa hiyo sasa kwa vile zimenibana, mimi ninaporudi hivi, ninapoenda hivi nikirudi mwezi wa kwanza, ninaomba wakazi wa Arusha, wafanyakazi walioko mkoa wa Arusha, basi mwezi wa kwanza wanitegemee mimi nitakuwa wa kwanza kufika hapa.
Tofauti na wafanyakazi ambao wanapewa zawadi za vyombo, wananchi wa kawaida, watu ambao wao zawadi hizi hazijawafikia, wanaweza wakapataje sehemu ya bidhaa hizi?
Kwa sababu mimi duka langu ni mobile shop. Kwa hiyo ninapokuwa nafanya mobile shop, mfano ninaporudi nitawatangazia kwenye Instagram. Kwa hiyo mtu akitaka kunipata kiurahisi, Instagram anaandika Shija Tajiri Vunja Bei. Natakiwa ataje majina yote matatu. Na majina yangu matatu mtu akiyataja akiwa mteja, nikiwa siku hiyo nafanya promotion, lazima apewe zawadi ya vyombo.
Hapa pia tumeona kama ambavyo hivyo imeonekana.
Ndio.
Vyombo vyenye thamani ya shilingi 500,000 hapa unaviuza kwa shilingi 200,000. Tafsiri yake ni nini? Ubora ni ule ule, gharama ndio imebadilika, au ubora umeshuka, gharama ndio imekuwa na yenyewe imeshuka?
Ukitaka kutengeneza wateja, uwe na wateja wengi. Na nataka tu niwaambie ambao wananisikiliza, kubali kupata faida hata ya shilingi 100. Kwa sababu ukiikwepa shilingi 100 au ukiikwepa shilingi 50, sawa, ile ukiwa na 100,000 hutaita 150,000. Umenielewa? Kwa hiyo mimi ninachokitengeneza, ninaweza ninauza, lakini naweka faida ndogo kupita maelezo. Umenielewa? Ndio maana unaona hata kwenye promotion zangu unakuta watu wamejaa. Umenielewa? Kwa hiyo ukiingia kwenye Instagram, ukiangalia Shija Tajiri Vunja Bei, sijawahi kuwa na wateja wachache, wakiwa wachache sana kuanzia 100 na kuendelea. Kwa hiyo mimi natengeneza wateja. Kwa hiyo ninapotengeneza wateja naweka faida ndogo.
Okay.
Natengeneza faida ndogo, nipate shilingi 100 lakini iwe na mzunguko na hafu wateja watoke wanafurahi. Kwa hiyo wakishasikia, kwa mfano ninapokuambia mwezi wa kwanza nikishashuka Arusha, nikitangaza niko hapa, wewe utaona mtiti wake.
Hongera sana Tajiri Shija Vunja Bei. Kwenye mitandao ya kijamii watu wengi sana wanakufananisha na Lugumi, wanasema huenda kuna undugu na huenda labda kuna mkono wake kwenye uwekezaji huu. Kuna ukweli juu yoyote wewe kufahamiana au kuwa na undugu na Lugumi ule mfanyabiashara maarufu, ana ubia wowote au mna undugu wowote kwenye hii biashara?
Nani? Hapana, hapana, wala hatuhusiani. Sema yeye kwa sababu mimi ni mtu wa Mwanza, yeye ni mtu wa Magu, lakini tunatoka sehemu hii sehemu moja, lakini sio kwamba labda ni ndugu yangu kikabila, kwa sababu yule ni Msukuma.
Sehemu moja kikabila.
Lakini pia ni mteja wangu, alishawahi kuja kuniunga mkono, Alishawahi kuja kuniunga mkono, alishawahi kuja kununua vyombo vingi tu alinunua, alisema anapelekea watoto yatima.
Okay, kuna wale ambao wao wanaweza wasikutane na mobile shop hii ya gari ambayo linatembea linauza vyombo kwa idadi kubwa na kwa bei rahisi vyenye ubora namna hii. Kuna mawasiliano yoyote tofauti na Instagram, labda simu, kwamba mtu anaweza akakupigia bana, Shija Tajiri Vunja Bei, mimi niko Musoma nahitaji 1 2 3, na ukamfikishia bidhaa hiyo?
Ni sawa kabisa. Mimi kwa namba za simu ni 0764 49 11 37, Shija Tajiri Vunja Bei.
Tena
0764 49 11 37, Shija Tajiri Vunja Bei.
Wanasema sifa ya tajiri ni kutoa. Ukiona mtu atoe aweza akajiita tajiri. Shija Tajiri Vunja Bei. Wavunja bei wako wengi sana. Huyu Shija anajitofautishaje na kina Vunja Bei wengine? Likiwa swali la mwisho kwako.
Kwa mfano nikizungumzia labda Fredi. Fredi ni mtu ambao tuko pamoja. Tunafanya kazi yetu pamoja. Yule ni Fredi Vunja Bei, mimi ni Shija Tajiri Vunja Bei. Kwa hiyo sisi tunashirikiana pamoja. Kwa hiyo mimi na Fredi ni kama Kurwa na Doto.
Hamjawahi kugombania hili jina?
Hapana kabisa, hapana. Yaani hata ukimpigia simu hapa sasa hivi ukamwambia leo nilikuwa na Shija Tajiri Vunja Bei, atakwambia yule ni brother wangu.
Okay, sisi tukutakia kila laheri kwa wale ambao wakikutana na Shija Tajiri Vunja Bei, hata kama anapita tu mtaani ukimuita Shija Tajiri Vunja Bei unapata zawadi. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji kupata vyombo kwa gharama nafuu kupitia Instagram page hiyo ambayo amehitaji, lakini namba za simu unaweza ukawasiliana naye, na kwa Arusha bado huenda akarudi pia Januari. Kwa hiyo inaweza ikawa ni fursa ya watu wengine wengi kunufaika na huduma hii ya uwepo wa vyombo hivi, sio tu kama biashara, lakini kuletea kwa gharama pungufu ambayo itakufanya usijutie kununua kwake. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Lebabas. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.